Iliniguza moyo kidogo, na kulingana vile Mungu ameniongoza sitaongea mambo ya siasa. Bwana asifiwe sana. Ninyi mnanijua, tumekuwa pamoja nanyi, tumetembea pamoja nanyi. Wakati my brother alikuwa ameenda kufuna mbegu kule na kufanya mambo yake, mimi naye nilikuwa natembea hapa chini ya maji nikimsaidia. Si mlikuwa mnaniona?
Eh.
Si niliwasaidia wakati mgumu?
Mm.
Si nimekuwa na pamoja na ninyi hiyo miaka mitatu kuanzia 2022, 2023, 2024, si nimekuwa na ninyi?
Mm. Mm.
Nono andasi nakhutililenge bulayi nekhuyete nono wicha olwanjile khukhola bulayi abe kechanga kweli, lakini mbona kecha na nikitoa yeye pia anatoa, si hiyo nitakuwa nimefanya kazi nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Acha mnipigie kwa makofi kuleta Jamanuru hapa.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Huyu Jamanuru ni ndugu yangu. Kwanza nataka kusema pole kwa familia ya baba yangu na Masi. Masi huyu mtoto huyu akianza kuwa mgonjwa alikuwa ameniambia. Akitoka hapa akienda nyumbani akanipigia simu akaniambia, Evans, mtoto wangu ni mgonjwa. Na alikuwa anapanga kwenda kuona familia yake kule Nairobi. Na baadaye akaniambia mtoto amekuwa mgonjwa. Nikamwambia kama utaona ni vigumu nitakusaidia gari. Nikawa nimemprepare my brother ambaye huwa ananisaidia Oboya. Nikamwambia ukuwe ready, utaenda kusaidia Masi, uende na yeye kule nyumbani achukue mtoto ni mgonjwa. Lakini baadaye Masi akaniambia kwamba amepata means of transport, ndugu yake ako na gari anamleta hospitali. Mimi nilifuatilia mambo ya Masi mpaka vile aletwa hospitali mtoto. Tumekuwa pamoja naye, nilienda nikaona mtoto, nikafuatilia madaktari, wakawa wanaangalia mtoto. Ana ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Huyu mtoto nilimlea tukiwa na huyu Masi. Baadaye akapigia baba, nikamwambia pigia baba akuje, sababu kuna ripoti ambayo daktari walikuwa wamenipatia ambayo hawangeambia Masi. Lakini Masi atawaambia kwa sababu nilifuatilia kila kitu yenye ilikuwa inafanyika. Kufikia tarehe 30 nikawa nimepeleka my brother yule ambaye alipata accident pale Top Hill Eldoret. Na nikaambia Masi akanipigia simu nikamwambia relax, hii maneno tutamaliza. Bwana asifiwe sana. Kitu ambayo nilifanya, daktari aliniambia saa 4 usiku ya kwamba Evans, hata kama unajaribu kuna maneno tumeficha mama, lakini wewe ni mwanaume, tutakwambia tu ukweli, huyu mtoto hana maisha marefu. Bwana asifiwe sana. Na Masi aliponiambia wamekuja umeniangalia, sababu ukimuuliza atakwambia madaktari walifuatilia sana Douglas, walitaka huyu mtoto apone. Lakini kuna kitu ambayo walikuwa wameniambia wakasema huyu mtoto hata kama maisha marefu. Mimi nikaamua kufanya nini? Kuambia Masi. Nilipokuwa napumzika nikifungua tu simu naona Masi amepost ya kwamba Douglas amelala. Bwana asifiwe sana. The first thing nilifanya nilikimbia kwake, tukasaidiana tukiwa na Pastor Joel pamoja na washiriki wa Pefa, wa Faith Home. Hawa washiriki ni wazuri sana, walikimbia tukakuwa pamoja, tukasaidiana mpaka mahali penye tumefika. Bwana asifiwe sana. Jamani, sio nilifanya kazi mzuri? Huyu Masi nilimjua kupitia kwa msichana yake. Wapi huyu msichana yangu, dada yangu? Huyu msichana kuna wakati alikuwa ameumwa na umbwa, na huyo Maria akawa watu wameposti kwa WhatsApp mahali, na nikampigia simu nikamwambia, huyu yule mama unamjua? Akasema ninamjua. Nikasema vitu zingine sio kuweka siasa ndani. Wakati huo mimi sikuwa nimesema nitasimama siasa. What I did, niliangalia nikamwambia nipe namba ya huyu mama, akakuja akaangalia Masi, nikagaramika. Si unajua umbwa ikiuma mtoto pesa ni mingi sana, na mama pa hiyo time hakuwa na pesa. Hapo ndio Mungu aliniunganisha na Masi pamoja na hii familia. So hapo neka amabusa hata ya pesa kamenya birunda hata, lakini Mungu akatuleta pamoja. Si Mungu ndio huwa analeta watu pamoja.
Mm.
Nilimsaidia huyu dada yangu mpaka akapona. Hizo mashindano zote alipata, alienda district hakupata hiyo dawa. Ndugu yangu utang'ang'ana pale district tukue na dawa ya kutibu ugonjwa kama hiyo. Mama alikuwa anaenda mbali kule Matunda, na huyo mtoto akapona. Nikawa part of this family. Ninapomalizia, juzi mama akiwa na shida, bili yote pamoja na ya mochari mimi nilikaramika zaidi ya 30,000. Sio nilifanya kazi mzuri?
Mm.
Hiyo mama hakutoa kitu, baba hakutoa kitu. Ile kitu alinisaidia tu ni ile ya kusaidia watu wangu pale wa mkono wa mochari, sababu ni mandugu zangu tulisoma nao. Nikasema wacha nisaidie hii familia. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine mimi nimemwachia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Douglas aende salama. Nilikuwa nimeambia Masi ya kwamba namjengea nyumba na sikuwa nimemuona huyo Douglas, na nikawa nimenunua mabati 10.
Kama huyu mtoto bado ako hai. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ameondoka, bado nitafanya hiyo project. Mimi nasikia ndugu yangu wewe ulipromise mabati ya kwamba utajengea mtoto akiwa hai. Tufanyenge vitu kama mtu ako hai, si ni ukweli? Kwa hivyo ameondoka, mimi nitafanya hiyo project, nita make sure kwamba nimejenga nyumba. Kuna ndugu yangu mwingine amebaki hapa, nitatafuta mabati 20, Jamanuru atatafuta mawe. Sababu hapa yeye ndio MC yako. Sasa hii tutakushika tunafanya wote. Bwana asifiwe sana. Lazima tujengee ndugu yetu ambaye amebaki na hawa watoto wenye wamebaki hapa kwa Mercy, tumwekee nyumba hata kama ni kadogo, tuwe na ushuhuda siku moja. Bwana asifiwe sana. Vitu zingine tukifanya tumwachie Mungu, si ni sawa? Ninapomalizia, watu wa Birunda tupendane, sawa sawa. Kitu ya mwisho, kura zenyu msiuze na shilingi 1,000. Kama mnataka tubadilishe maisha ya Birunda ya vijana wetu, tubadilishe mawazo. Sisi ndio tutachagua kiongozi, si Evans ndiye atachagua. Sawa sawa.
One, two.
Ninapomalizia, ninawapenda watu wa Birunda, tuendelee kushikana mikono, tuendelee mbele. Sawa sawa. Si mko na ushuhuda, nimesaidia watu wengi. Bwana awabariki sana. Hata kama nilitoa shilingi 30,000, bado pia nitatoa shilingi 2,000 ili nibariki hii familia. Nitatumia Mama Mercy. Si Mungu awabariki sana watu wa Birunda. Ninapomalizia ndugu yangu, kitu ya mwisho, hii hospitali ya hapa, jaribu weka madawa. Hapo nicho olima che parapara chino no sikashakho kidogo norakho kamalesi nekayeta bandu befwe ili bakhatime ngaki ne bacha khufwa ta. Omanye bacha khwolanga engaki aba bafwile male oli ne kamani no kachosa nende gavana nakhola. Sufanye hivyo. Bwana awabariki sana. Ni wangapi wananipenda watu wa Birunda? Mungu awabariki sana. Thank you so much.